To my channel. And also press this bell icon.
Yes, hujambo na karibu sana mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV. Nikukumbushe kwamba tunapewa nguvu na Premier Bet, watu ambao wanahakikisha kwamba sisi mbele ya kamera tunaonekana vizuri. Lakini leo hii nipo KARUME, nipo na semaji la Kafu, semaji la KARUME, semaji la tawi la KARUME Unstoppable. Bro, kwanza mambo vipi?
Mambo safi bro.
Mzima upo?
Unyama ni mwingi bro.
Semaji kama msemaji.
Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ukiachana na semaji la Kafu Ahmed Ali, wewe ni semaji la KARUME. AK yako ni ipi?
E bwana, mimi naitwa T360. Ya T360. Yaani 360, huo ni mzingo umekamilika. Maanake hiyo ni full package. Hapa tuna GB 64, afu kuna 360. Yaani huu ni mzingo, kuna mambo mengi sana humu ndani ya mzingo. Kwa hiyo tuko full package.
Unaisemea Simba?
Unyama, yani msimu huu tumepania ubaya. Yaani msimu huu tumepania ubaya kama hiyo kauli mbiu yetu inavyosema. Alafu ubaya unaonekana kwenye pitch. Yaani mwalimu Davis Fadlu anafanya ubaya ubwela kwenye eneo lake la kiwanja. Kwa hiyo tuko vizuri.
Tukiwa off mic hapa kidogo kuna goli ulikuwa unalisifia sifia yani. Hebu liongee mbele ya kamera.
Kwanza mimi niseme kitu kimoja, ukitazama Simba Sports Club msimu huu tumesajili timu nzuri sana. Wachezaji ambao wamesajiliwa ni wachezaji ambao ni talented, lakini wachezaji wenye talent kubwa na umri wao ni mdogo. Kwa nini? Yes, kwa nini wamesajiliwa wachezaji ambao ni wadogo wenye talent? Umenielewa? Ni kwa sababu Simba inasuka kikosi ambacho kitadominate, sawa, soka letu la ndani, lakini pia kimataifa kwa maana ya michuano ya CAF Champions League, kwa maana ya Confederation, lakini pia michuano ya klabu bingwa. Sasa ukitazama hii Simba inaundwaje? Hii Simba ukitazama msimu uliopita kuna maeneo ambayo tulikuwa na mapungufu, hasa hasa eneo la katikati. Kwa hiyo msimu huu katika maeneo ambayo yamewekezwa sana katika usajili ni eneo hilo. Ndio maana unakutana na mtu kama Debora Fernandes Mavambo, mtu hatari huyo, yani huyo akai na mali, sawa, 1v1 anawini, lakini ni mtu ambaye anapandisha timu, anakaba vizuri, ana disconnect ile mipango. Ndio maana kuna mtangazaji mmoja wa Azam anaitwa Baraka Mpenja, anakuambia yule ni Mr Disconnect. Yes, yani anaharibu. Yani yeye kokote anapoona kuna shida anachomoa tu nyaya, ana disconnect, umeona? Kwa hiyo bala lake ni zito. Lakini tulikuwa na changamoto nyingine eneo la ushambuliaji. Umenielewa? Hata ukitazama msimu uliopita magoli mengi yalikuwa yanatokea wing kwa wing zote. Ukiangalia Saido akiwa anatokea pembeni, umeelewa, Kibu Denis akiwa anatokea pembeni ndo tunapata magoli. Lakini eneo la ushambuliaji lilikuwa ni butu sana. Na ndio maana ukiangalia Simba katika sajili zake imezingatia maeneo haya. Ameletwa pale Mukwala, Steve Mukwala. Angalia namna ambavyo anacheza. Sawa, ni mchezaji ambaye ni striking force ambayo inakaba kuanzia juu. Yaani Simba hii inakaba kuanzia juu. Tusipokuwa na mpira kukaba anaanzia striker. Ndio maana unamuona leo hii Mukwala anaipunguzia kasi au anaipunguzia makali safu ya kiungo cha katikati, lakini mabeki wetu. Kwa hiyo nini nimekiona ndani ya Simba ni kwamba kwanza tumeanza na sajili, tumesajili timu ambayo itadominate kwa muda mrefu. Tumeangalia umri na tumeangalia talent. Ukitazama kuna usajili wa upande wa Shabalala, yule Valentino Noma ambaye ameitwa timu ya taifa. Ni kijana wa namna gani? Ana talent kubwa lakini umri wake bado ni mdogo. Kwa hiyo ile sawa ni talent ambayo itadumu ndani ya Msimbazi na itafanya makubwa sana. Ni swala la muda kwa sababu amekutana na Shabalala ambaye bado yuko vizuri. Kwa hiyo na kadiri atavyokuwa anaingia atafanya vizuri. Lakini ukiangalia eneo la center back kulikuwepo na Che Fondoh Malone. Amefanya kazi nzuri tangu msimu uliopita. Lakini angalia msimu huu ameletwa pale Kalabu, yuko vizuri, lakini ameletwa pale Abdulrazak Hamza ambaye ametokea SuperSport ya South Africa. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mtulivu sana. Angalia katika mechi hizi mbili za Simba, kijana alivyokuwa ametulia pale, unaona kabisa wanaelewana na Che Malone Fondoh kwamba Che Malone Fondoh anacheza kama back 4, lakini yule mwamba anakaa kama back 5. Ni beki ambaye ananusa hatari Na ni beki ambaye ana clear, sawa, ni beki ambaye ana matumizi mazuri sana ya height yake, ana matumizi mazuri ya nguvu, lakini pia angalia control ambayo ipo. Akiwa na mali ni mtulivu mno. Kwa hiyo amefanya kwamba eneo la ulinzi limekuwa eneo jepesi sana. Ukimwangalia hata golikipa Kamara amekuwa ni golikipa mtulivu mwenye talent kubwa, lakini amekuwa yuko free zaidi kwa sababu beki zake zilizopo pale nyuma ziko sawa sawa. Ukitoka hapo unaingia eneo la katikati. Nimekutajia kuna mwamba mmoja anaitwa Okejepha. Anaingia na kutoka, anaingia na kutoka. Ni ile yote ni kwa sababu mwalimu bado anapika, anampatia kila mchezaji nafasi ili aonyeshe uwezo wake, ili baadaye aje kufanya selection ya kikosi chake vizuri. Ni talent. Unaona namna ambavyo akiingia anavyocheza, namna anavyotaana mali, namna ambavyo anaweza kupanda na kushuka kwa wakati, namna ambavyo anaweza kuvuruga mipango ya adui. Unaona kabisa ni kiungo ambaye ni kiungo mzuri, ni talent, lakini atadumu pale Msimbazi kwa muda mrefu sana. Ukimtazama pia Debora Fernandes Mavambo, unaona pia naye ni kiungo ambaye ni kiungo wa boli. Yaani namna anavyopokea mali utapenda. Ana udambwi udambwi, lakini ni beki ambaye ni kiungo ambaye ni mgumu, ni kiungo ambaye anaweza kupandisha mashambulizi, anaweza kutoa nafasi, lakini yeye mwenyewe anaweza kufunga. Ukitazama mchezo wa juzi, kuna bomba moja, yani kuna mashine moja alipiga, sawa? Yani ilienda pembeni, lakini ingeenda golini. Golikipa tungehesabu chuma ya tano. Tungehesabu chuma ya tano. Lakini angalia ile fitness yake, fitness level. Unamwona ni mchezaji kweli. Ndio maana hapa unaambiwa Simba ubaya, kwamba tumepania ubaya na ubaya tunao kuanzia eneo la kiwanja hadi huku kwa sisi wenye Simba yetu. Ukitoka pale unakuja kuangalia aina ya winga zetu ambazo tumezisajili. Ukimtazama Joshua Mutale ambaye alipata majeraha madogo kwenye mchezo wa kwanza, anaimarika, lakini ni mchezaji wa namna gani? Ni mchezaji ambaye ana uwezo, sawa, ana uwezo wa kumwaga maji, ana uwezo v against one, anawini sana. Ni mchezaji ambaye anatembea na mali, akiwa pembeni anatembea na mali kufanya nini? Kuingia ndani ya boksi. Ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kutoa assist. Ni faida sana kwa Simba Sports Club. Lakini ukitoka kwa huyo unakuja unamwangalia Steve Mukwala. Steve Mukwala ni aina striker ambaye ana uwezo wa kucheza namba zaidi ya tatu. Yaani ana uwezo wa kucheza namba 9, ana uwezo wa kucheza namba 7, lakini ana uwezo wa kucheza namba 11. Ana nguvu, umenielewa? Ana maarifa makubwa, umenielewa? Lakini muangalie namna ambavyo ana fighting spirit yake na ile energy alionayo, si ndio? Unamwona ni mchezaji ambaye anahitaji kitu. Kwa hiyo Simba, sawa, imewachukua wachezaji wote unaowaona hao wadogo, lengo waje, sawa, watengeneze ukubwa wao, watengeneze ufalme wao kupitia Simba Sports Club, kwa maana wataonyesha kiwango bora, wengine watapata nafasi ya kwenda kuvitumikia vilabu vikubwa barani Afrika kuliko Simba Sports Club, kwa sababu Simba ni miongoni mwa klabu kubwa, lakini kuna vilabu vikubwa zaidi kuliko Simba Afrika. Nitakukumbusha kidogo, kuna mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Jose Luis Miquissone. Alikuja kucheza Msimbazi, alicheza kwa mafanikio makubwa, mwisho wa siku akaenda club namba 1 Afrika, National Al Ahly. Uliona. Kwa hiyo kama Miquissone alienda, basi wapo wengi ambao wanaweza pia kwenda. Kwa hiyo Simba ni university ya mpira. Na ndio maana ukitazama mipango ya mwalimu ni nini? Mwalimu Fadlu ni mwalimu ambaye mwalimu wa objective sana. Mwalimu ambaye anaamini katika vijana na ni mwalimu ambaye project anaiweza. Amekaa na timu naweza nikasema mwezi mmoja na wiki kama mbili. Lakini angalia hizi wiki 6 mpaka wiki 7, angalia ni mwalimu wa namna gani. Ni mwalimu ambaye timu ina improve sana. Ukitazama mchezo wa Simba Day unaona namna Simba ilivyocheza. Angalia mchezo wa Ngao Simba ilivyocheza ni tofauti. Unaona kuna progress kubwa sana ambayo anaitengeneza. Wachezaji wanaendelea kuimarika chini yake, wachezaji wanaendelea kuwa na maarifa makubwa chini yake. Lakini pia huwezi tu kumpongeza mwalimu Fadlu, unaangalia technical bench yake yote. Tazame mwalimu wa physics, kazi anaoifanya. Physical level ya wachezaji ni kubwa sana. Commitment, angalia uwanjani wachezaji hivi against one wanawini, wanakuwa committed sana, lakini pia wanawini bato nyingi sana. Hii unampongeza mwalimu wa physics. Mwangalie mwalimu wa makocha pia. Angalia aina ya makipa wetu kwa jinsi walivyo. Yaani ukimwangalia Kamara ndo tunaita modern, sawa, goalkeeping.
Yaani ni golikipa ambaye ana uwezo mzuri wa kutumia miguu yake, ana footwork nzuri, lakini kimo chake ni kizuri. Ni golikipa ambaye anaweza kuanzisha mashambulizi, confidence ya hali ya juu. Kwa hiyo nampongeza sana mwalimu wa viungo, mwalimu wa magolikipa, sawa, na technical nzima, technical bench nzima, kwamba wanafanya kazi kubwa sana. Lakini pia mimi nimpongeze mechi analyst. Mechi analyst, ukitazama Simba akicheza mchezo mmoja kuelekea mwingine, makosa yote ambayo yanafanyika mechi inayofuata ameshafanyiwa kazi. Maanake mechi analyst ana mahusiano mazuri sana na kocha na wanafanya kazi kubwa sana kwa pamoja. Kwa hiyo mimi niseme ukitazama kikosi kizima cha Simba imewini kwenye wachezaji wote. Ukiangalia local players ni wachezaji wazuri sana. Ukimtazama Yusuf Kagoma ni mchezaji mzuri, ni sajili ya msimu huu. Ukimtazama Edwin Balua ni usajili wa msimu uliopita, lakini ni usajili bora sana, unafanya vizuri. Ukiwatazama wakina Kibu Denis wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni Simba ambayo itakuwa na vision. Yaani ni Simba ambayo itasumbua ndani, lakini pia na michuano ya Confederation Cup.
Ubingwa upo msimu huu?
Mimi niseme kitu kimoja. Ili uwe bingwa ni lazima uwini, yani ushinde michezo yako. Sawa, ushinde michezo yako yote ikiwezekana, lakini pia uwe na pointi nyingi kuliko timu yoyote ambayo inashiriki ligi kuu. Kwa hiyo kwa navyotazama, wajibu wa Simba ni kuchukua pointi 3 katika kila mchezo. Sawa, hiyo ndio itatufanya, yani hatutakiwi kumwangalia yoyote, tunatakiwa tuchukue pointi 3 kwenye kila mchezo ili tuweze kuwa mabingwa. Kwa hiyo swala la ubingwa ni swala la muda, na sisi sio wageni wa ligi hii, tunajua namna ya kufanya. Ukitazama kilichotuangusha, ukiangalia hata msimu uliopita, tusidominate au tusichukue ubingwa, ni kutokuwa na consistency ya kushinda. Unashinda michezo miwili, unaona kabisa timu mchezo unaofuata timu inakuwa imechoka, timu inakuwa inashindwa kupata matokeo. Sasa huwezi ukashinda, yani kama huwezi kushinda michezo consistently, huwezi kuwa bingwa. Lakini ukitazama timu hii ni timu ambayo ina uwezo wa kushinda mechi nyingi sana. Yani physique iko vizuri, progress ni kubwa. Kwa hiyo unaona kabisa ni Simba ya ubingwa, na hatutakuwa na huruma na timu yoyote. Yani yoyote atakaye kuja mbele yetu sisi ni kuchukua pointi 3. Yani tumepania ubaya.
Msemaji, swali langu la mwisho. Watani, ukizungumzia watani kule wanasema Simba mnatamba kwa sababu wao hawajacheza. Kesho wanaanza kibarua rasmi ligi kuu Tanzania bara. Unaiona Yanga ipi, lakini pia unazungumziaje watani?
Mimi kwanza nawaheshimu watani wetu, bado wana kikosi kizuri, wako vizuri, sawa. Ndio maana nikasema kitu kimoja kwamba sisi Simba tunafahamu kwamba ili tuwe mabingwa tunatakiwa tushinde michezo yetu yote bila kumtazama yeyote. Wana timu nzuri, sawa. Wao wanatakiwa kucheza mechi zao na sisi tunatakiwa tucheze mechi zetu vizuri. Kwa hiyo mimi ninachokitazama siangalii tu haya maneno ya kishabiki ambayo mara nyingi huwa tunayasema. Ninachotazama ni kwamba kwenye pitch nini kinafanyika. Sasa hatuwezi kuwa mabingwa kama hatushindi mechi zetu, na hatuwezi kuwa mabingwa kama hatutamfunga mpinzani wetu. Kwa hiyo tumepania ubaya huu kwamba msimu huu sio tu kuwafunga hivi vilabu vingine ambavyo vinashiriki ligi kuu. Sawa, sisi wajibu wetu ni kumfunga hadi mtani ambaye kwa misimu mitatu amedominate. Tunatakiwa tumfunge yeye michezo yote miwili ili kujihakikishia nafasi nzuri zaidi ya kuwa mabingwa, kwa sababu ligi kuu kuna vilabu vingi vizuri. Yaani vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi kuu ni vilabu bora, ndio maana vinashiriki. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kila timu inajipanga vizuri kuchukua pointi 3, lakini sisi Simba kwa timu tulionayo, commitment tulionayo na shauku tulionayo, sawa, na hali tulionayo, tunaamini kwamba msimu huu, sawa, kwa wachezaji tulionao, kwa consistency tulionayo, tunaweza kubato vizuri tukapata pointi zetu za kutosha kwenye ligi hii na tukawa mabingwa. Kwa hiyo swala la wapinzani, sawa, kuona kwamba labda sisi tunajitafuta, huo ni mtazamo wao, ila sisi tunachoamini kwamba tuko vizuri na yoyote anayekuja ikiwemo wao tutapata pointi 3, na mtani anajua vizuri kabisa. Na ndio maana ukitazama sasa hivi hakuna mwana Yanga, hakuna mwana Yanga au shabiki wa timu yoyote anayesema kwamba Simba mbovu. Hata wewe utakuwa ni shahidi. Wote wanakuambia tu kwamba Simba wanatengeneza timu, sawa, lakini sisi tayari maana ya pre-season ndio inaonekana sasa hivi. Lakini pia hata yeye ukitazama tangu amecheza mechi zake za pre-season mpaka sasa hivi, timu ambayo amepata ugumu sana kuifunga, si ndio?
Ameifunga goli moja ni Simba Sports Club. Na hapo pia refa amepetapeta sana. Yeye mwenyewe ameona anakuambia mtani safari hii sio poa. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba tunaziheshimu timu zote ambazo zinashiriki ligi kuu, ni timu nzuri, lakini sisi kama Simba miongoni mwa malengo yetu msimu huu moja ni kuchukua ubingwa wa ndani kwa maana ya ligi kuu, kuchukua FA na makombe yote ambayo tutashiriki, lakini pia michuano ambayo tunashiriki ya Confederation, malengo yetu mama ni kufika nusu fainali. Lakini tukisema kufika nusu fainali tunamaanisha kwamba tukifika tu, ukiona tumefika nusu, kombe linakuja Tanzania. Yaani wewe ukishaona tumefikia malengo pale ya kufika nusu fainali, shwa, basi hiyo ni fainali kuchukua kombe.
Semaji, neno la mwisho kwa wanasimba, lakini pia neno la mwisho kwa wanachama wa Karume Unstoppable.
Mi niseme kitu kimoja, wana Simba, wajibu wetu mama ni kuisapoti timu yetu. Tuisapoti timu yetu katika engo ambazo zinatugusa sisi, ikiwemo kununua jezi kwa maana ya kumsapoti Sunderland ambaye ndo mdhamini wa jezi zetu ambaye amekula hiyo zabuni, lakini pia kuisapoti timu yetu. Kwa wanasimba wa Dar es Salaam, timu yetu inapokuwepo hapa, uwanja wetu wa nyumbani ni pale Mwenge. Tuisapoti timu yetu inapokuwa pale kwa kwenda uwanjani kuwapambania majemedali wetu. Lakini pia kwa sisi wana Unstoppable Karume hapa ni wajibu wetu, sawa, kila mchezo kuiunga mkono timu yetu, lakini kuendelea kuisapoti timu yetu kwa sala, maombi, kwa sababu wale ni wachezaji, ni binadamu pia. Wanaweza sometimes unakuta afya haiko vizuri, kwao ni kuwaombea vizuri majemedali wetu na kuwatia moyo kadiri tuwezavyo. Lakini kwa umoja wetu tunawakaribisha sana Karume, kwa sababu sisi tumepania kweli ubaya na Simba ilipo na sisi tupo. Kwa hiyo kwa mwana Simba yoyote, huu ndo wakati sahihi wa kuisapoti timu yetu. Ubaya.
Bwela, shukrani sana.
Asante sana.